Hayataki papara. Tulia, uone nini cha kufanya na ni nini cha kuacha. Wewe watahuzunika, kwa nini unasikitika? Anza, anza mwendo na kuona wanga.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha Dada Jijue. Mimi naitwa Joyce Kiria. Katika kipindi hiki ni kipindi cha wafanyakazi wa majumbani, tukiangazia masuala mbalimbali ambayo yanawahusu, kazi zao, lakini pamoja na haki zao. Katika kipindi hiki cha leo tutaangazia masuala ya kazi ambazo wafanyakazi wa majumbani wanajikita sana, na lengo ni kuweza kuwasaidia. Tunajua wanakutana na kazi nyingi, zikiwepo kufua, zikiwepo kufanya usafi, lakini pia kuandaa milo katika familia. Sasa katika kipindi hiki cha leo tutajikita katika kuandaa chakula cha familia. Mtazamaji, usiende mbali, kwa sababu kupitia kipindi hiki, ukiwa ni mfanyakazi wa nyumbani, ukiwa ni mwajiri, utaweza kuelewa swala la mlo katika familia linakwendaje. Karibu sana. Karibu katika kipindi.
Asante.
Kwanza kabisa, utufahamishe unaitwa nani, unaishi wapi, na baada ya hapo tuendelee na kipindi chetu. Karibu.
Kwa jina naitwa Stella Mwashambwa, ni mkazi wa Ubungo Flats, nakaa maeneo ya chuo cha Mlimani.
Karibu sana Stella.
Asante.
Hebu kwanza tufahamishe Stella, kazi zako unapokuwa hapo nyumbani mara nyingi zinakuwaga ni kazi gani?
Kazi za nyumbani kama kufua, asubuhi ndio nikaamka, nafua, napiga deki. Kwanza cha kwanza naandaa watoto wanaenda shule. Nikishaandaa wakishaenda shule, nafua. Nikishafua, nitaosha vyombo. Nikishaosha vyombo nitapika chai.
Wow. Okay, baada ya kupika chai?
Nitamalizia na kufuta ndani. Ndio.
Baada ya hapo siku inakuwa haijaisha Stella.
Mchana nitaandaa chakula, nikishaandaa chakula, watoto wakisharudi toka shule lazima wale. Wakishakula watafanya homework, watasoma, afu wataenda kupumzika. Saa 1 au saa 2 wataamka, watakula chakula.
Okay, asante sana. Mtazamaji, umemsikia dada Stella mambo makubwa ambayo amegusia, ambayo anayafanya kila siku: kufua, kupika na swala la usafi. Lakini vile vile anaishi katika nyumba ambayo ina watoto. Sasa katika mambo hayo yote, leo tutaanza kujikita sana katika swala la chakula. Wanaandaa vipi mlo wao anapokuwa nyumbani? Yeye anafahamu mlo kamili au wanaita balanced diet, anazingatia hayo, tutayafahamu kwa upande wake. Na kwa upande wako pia utakuwa ukijiuliza, vipi unafahamu? Stella, sasa utuambie, unapoandaa chakula huwa unazingatia nini?
Cha kwanza nazingatia usafi katika jiko langu ambalo naenda kuandalia chakula. Tafuta jikoni, yani jiko liwe safi, afu vyombo ninavyoenda kuandalia chakula lazima viwe visafi, niwe nimevifuta vizuri. Afu ndo naanza kuandaa chakula changu. Nikishamaliza kuandaa chakula changu, nitakiweka mezani. Zini ndo nitawakaribisha wale chakula.
Vile vyakula ambavyo mara nyingi huwa unaviandaa pale nyumbani, mara nyingi yani hivyo vyakula havikosi asubuhi, yani unajua labda chai mkate, yani hiyo piga ua. Asubuhi ni chai na mkate au na chapati. Mchana labda ugali, yani hiyo lazima mchana ni ugali, au jioni iwe. Nimekupa mfano. Hebu tuambie kwa upande wako katika uzoefu wa kazi yako na nyumbani.
Si katika uzoefu wa nyumba yetu, asubuhi ile tukishapika chai lazima tunywe na mkate au na chakula labda kama kilibaki usiku, tunapasha afu tunakienda mezani. Alafu kwa upande wa mchana, mchana lazima nipike ugali iwe na mboga ya majani. Yaani mboga nyingine ndio itakuwepo, lakini mboga ya majani lazima. Lazima mboga ya majani iwepo. Nyama, mboga ya majani na maharage kidogo pembeni.
Na maharage.
Tukishapata hicho chakula lazima tunywe juisi ambayo tunatengeneza.
Cha mchana.
Matunda ambayo tunatengenezea ni maparachichi, mapasheni na maembe. Ndio hivyo.
Okay, ratiba ya mchana inakuwa imepita. Tupe ratiba ya jioni.
Ratiba jioni ni lazima tupike ubwabwa. Ubwabwa kama na maharage na mboga ya majani, au siku zingine nyama na mboga ya majani. Lazima ubwabwa kila siku jioni. Kama hivyo.
Okay. Sawa. Sasa Kwa upande wa mlo kamili. Mlo kamili. Ulishawahi kusikia kitu kama hicho? Au wewe unafahamuje kuhusu mlo kamili?
Ndiyo. Mlo kamili ni chakula ambacho kinakuwa na vitu vingi sana.